Ninamuomba achukue, aje kuchukua pete yake.
Nataka turudi nyuma kidogo. Umesema ni mwanamke, wewe ni mzuri sana na hata mtazamaji kwa anaweza kaweka maoni yake akasema namna ambavyo anakuona, lakini mwisho wa siku umekuwa ukikosa wanaume. Ukiongea nao kwamba kwa nini inakuwa hivi, yani kwa nini yani yule mwanamke muuliza kwa nini, mbona kama sikuelewi na nini, anakuambia nini labda?
Unajua mtu akikuapproach ni jukumu langu mimi sasa kwamba nichukue maamuzi kwamba basi mimi sitaki hivyo, naweza nikakataa hivyo. Ni kweli anauliza ni kwa nini, ila ni ngumu mimi kumuelezea. Ni moja mbili tatu. Yaani mpaka sasa wanaume ni wananiogopa. Yaani wanaogopa sana. Kwa sababu wanaanza kujiuliza huyu dada hela zake ni vipi? Mbona ana kila kitu hivyo? Kwa nini inakuwa hivi? Hivyo kwa hiyo sihitaji kabisa. Yaani ikitokea hiyo hali nakuwa sitaki kabisa kuongea na mtu yeyote wala kuniuliza swali lolote zaidi, nitamblock naendelea na maisha mengine.
Ukikutana na huyu ambaye alikupa pete sasa hivi, utatamani umuombe nini kama akisema hiyo pete mimi nimekupa na kwangu haiwezi kurudi na kwa namna hiyo kwenye kidole chako haiwezi kutoka, utatamani akusaidie nini ili angalau uweze kuwa na amani kwenye maisha yako?
Yaani natamani sana hii pete itoke kwenye mkono wangu. Sana. Yaani itoke nibaki tu na maisha yangu ya kawaida. Yeah. Yaani sitamani tena. Sitamani tena hizi pesa, yani basi. Yaani sihitaji tena hizi pesa wala chochote tena. Kwa nitamuomba hicho. Pete tu kwanza itoke kwenye mkono wangu kwa sababu haiwezi kutoka afu napata maumivu makali sana. Kwa hiyo hivyo nitamuomba hivyo.
Unahisi umepata nini? Jini, labda mizimu, labda yani kitu gani unahisi unacho sasa kwenye maisha yako kwa sasa hivi? Yani hiyo pete unahisi ni nini?
Yaani ninavyohisi kwamba yaani inakuwa kama nimefunga ndoa na hii pete sasa. Ndicho ninachoona. Lakini kufunga kwake yani haya ni mateso kwangu. Yamekuwa ni mateso kwangu. Yaani sasa hata kama natumia pesa, sawa natumia na marafiki zangu hivyo, lakini ni mateso kwangu. Yaani sawa yani namsaidia ndugu yangu, nasaidia ndugu zangu vitu vingi watu, ila tu ni mateso kwangu. Maumivu ninayopata, I say ni mateso kwangu. Sina raha yoyote.
Lakini ukifuata vile ambavyo yani ukisikiliza ama ukifuata, kwa sababu miaka miwili ni mingi, umeishi na pete miaka mingi, ukifuata vile ambavyo utaratibu tu wa kawaida ambao pengine unahisi haitakubana, maanake haiwezi kuleta madhara yoyote, ama inakuwaje?
Yeah, haiwezi kuniletea madhara yoyote. Ila mimi ni mwanamke, nahitaji kuwa na familia, nahitaji kuitwa mama. Hamna raha ya pesa sasa kama siitwi mama. Naishi tu hivyo. Sasa ina maana gani? Yaani kuishi na pete tu na pesa tu, ni ngumu bro.
Unahisi ulikosea wapi kufanya maamuzi siku ya kwanza kabisa unapokabidhiwa hivyo vitu? Mimi ni pesa na hiyo pete. Unahisi siku ya kwanza kabisa ulikosea wapi kwa sasa hivi? Yani kitu ambacho pengine unajutia sana kwamba nisingefanya hivi, pengine haya yote yasingetokea.
Kitu cha kwanza ambacho nilikosea, siwezi kusema nilikosea. Mtu yeyote akipewa zawadi lazima atavaa. Ukiletewa zawadi maana yake uvae. Ni zawadi, ni kitu chako. Sidhani eti mdada yote eti ampewa kitu akaenda akakiweka tu. Yaani ni lazima tu utakitumia kama nilivyotumia pesa. Nilitumia pesa nikaona iko vizuri, basi nikachukua na maamuzi ya kuvaa kwa sababu ni kitu changu nimepewa. Kwa sikuweza kufikiria kwamba nitakosea kwa sababu hakunipa masharti yoyote. Zaidi tu alivyosema kwamba anasafiri. Basi. Kwa hiyo sikuona ubaya wowote wala sikuona kosa nilipokosea. Ila ninavyohisi kwamba yeye hakunipa na ni muongozo kwamba hii pete moja mbili tatu itakuwa hivi itakuwa hivi hivyo.
Hivi umesema haujakutana na mwanaume miaka miwili. Na pia nifahamu feelings zile kama mtoto wa kike inakuwaje? Au inazo kabisa au inakuwaje kwaje? Yani zinakuwaje yani ile kibinadamu kawaida?
Ni lazima kuna muda nakuwa napenda, lakini nilishakwambia kitu yani nikihisi nikitamani lazima kifanyike.
Kwa hiyo ukiwa na hamu labda ukutane na mtu, ile hamu inaisha tu. Kama inaishaje?
Hivyo nakuwa tu hamna. Ni kama nilivyokuambia kwamba nikitamani pesa, nikitamani kitu fulani inanibana sana mkononi. Yaani inanipa maumivu makali.
Dakika 5 nyingi unakuta nimesinzia. Ninapokuja kushtuka niko kawaida, niko normal tu.
Jini.
Da.
Pole sana. Kuna mawasiliano au kuna namna yoyote unaweza ukawasiliana nayo kwa namna ambavyo ume experience labda, yani labda kama kuongea naye yani, au hivyo tu hisia tu, yani kwa sababu ipo mwilini mwako, ukihisi wewe kwenye nafsi yako basi na yenyewe inaona. Hakuna namna, kuna mawasiliano labda, kuna ile kunuia unaiambia, kuna namna hiyo labda, kuna mawasiliano ya namna hiyo.
Hapana. Yaani ni yale mawazo kwamba kibinadamu nimekaa tu hivi nikatamani tu kitu, hiyo hali inakuja basi. Yaani hamna kitu chochote cha kunuia, sijui kuomba, sijui pete, sijui hamna. Hamna hicho kitu.
Umesema sasa hivi huihitaji. Miaka miwili ni mingi sana. Kitu gani ambacho kimepelekea uvumilie kwa muda wote huu?
Yaani nilivumilia kwa sababu niliamini ipo siku kwamba atarudi huyu mtu au nitampata, enda mtandao, nimemtafuta WhatsApp wapi, mtandaoni sijampata. Na ndio maana mpaka nikakuita kakangu hapa ili uweze kunisaidia kufikisha. Ni najua ataona kama anatumia, bali najua anatumia simu kubwa, ataona. Yaani ninaomba sana arudi aje kunisaidia hiki kitu, huenda anielekeze nijue inakuwaje. Ni sawa alinipa kwa wema, ila ninamuomba arudi anielekeze ni nini hiki au inakuwaje. Hapo nitakuwa na amani, kwa sababu hii hali ni ngumu kidogo. Siwezi kuishi na mtu sasa nikiwa ni wenzangu watakuwa wanaogopa kwamba huyu mbona anakaa bila mume, huyu mbona hana mpenzi. Hata tukiwa kwenye party na wenzangu siwezi kuchangamana na mwanaume, yaani nikijaribu tu hey.
Maumivu ni makali sana.
Kwa hiyo yani hata nikiwa kwenye party nitakaa sawa, nitafanya mambo yangu, ila ndo hivyo. Kwa hiyo ninamuomba sana sana popote alipo aje kunisaidia hili swala, at least anifumbulie hii pete ni nini.
Okay. Nilikuwa nataka nifahamu kitu tu, tuongee hapo. Ikitokea labda amejitokeza leo akakwambia masharti ambayo inabidi ufuate, labda kuna kafara ambazo inabidi uzitoe, kuna taratibu ambazo zipate, lakini mwisho wa siku hiyo pete ni lazima iwe yako. Yani kifupi kaingia kwenye maagano mengine ya kishetani wewe kwa yani akaja akakuelekeza kwamba inabidi uingie kwenye maagano fulani ya kishetani ili mwisho wa siku uweze kusurvive. Upo tayari kukubali kutumikia kwa namna ambavyo yeye atakuwa amekuja kukuelekeza?
Hapana kwa kweli. Kwa haya tu yani naogopa kiasi hiki, alafu aje kuniongezea eti kafara nini, siwezi. Yaani kiufupi tu kila kitu kipotee kwenye maisha yangu, niishi maisha yangu ya kawaida tu.
Manake hata hizo mali ambazo umepata, magari, nyumba na nini, hivi vyote ambavyo tunaviona hapa sasa hivi upo tayari vipotee, ila wewe unataka mume tu au kingine nini?
Kiukweli mimi nahitaji familia, niishi kwenye amani, niwe na watoto wangu na mume wangu. Hizi pesa bwana, hapana, sitamani.
Lakini unang'aa, pesa inaangalisha mtu.
Sawa, ni hivyo kweli, lakini hapana, kiupande wangu hapana.
Ukienda kwa wachungaji wanadai ni nini unacho kwenye maisha yako, au umeingia agano na nini, au hiyo pete ni nini? Kwa ile lugha ya kawaida wanadai kwamba ni nini?
Wachungaji wengi hawajanipa jibu, ila kikubwa kikubwa tu wanachoniambia ni mtafute huyo mtu ndio ufumbuzi wa hiki kitu basi.
Okay. Sawa. Umeingia kwenye makubaliano ambayo pengine huyu kuwa unafahamu wala ni bahati mbaya kwa namna yoyote ile, yani ambayo umeingia bila wewe mwenyewe kufahamu. Maisha yamekuwa ni magumu kiuhalisia. Napenda nifahamu familia yako labda inapokeaje hiyo hali, yani haya maisha ambayo unayo, lakini una familia, una mume nani, familia inapokeaje?
Familia wenyewe wanafurahia kwa kuwa nina pesa, wanasaidiwa kwa wakati. Si unajua familia yote lazima ifurahi kwamba oh, mtoto wetu anatusaidia, mtoto wetu hivyo. Unajua hakuna mtu ambaye anachukia pesa, hayupo mzazi yoyote yule anapenda mwanae awe na mafanikio, ila hawajui nyuma ya mafanikio imekuwaje. Kwa sababu hadi naogopa kuambia, kwa sababu naogopa kuwatia hofu. Yaani watakuwa roho juu, watahisi labda nitakufa muda wote, nitapata tatizo lolote. Kwa hiyo wenyewe wanafurahia na wanaongea sana uolewe, nawaambia tu sawa, muda utafika, nitakuwa sawa hivyo. Kwa hiyo kuna muda hadi namchukua tu kijana ni namlipa, namtambulisha kwamba ni mchumba wangu, ila sio mchumba.
Nafanya kumlipa. Hivyo ndio maisha ninayoishi.
Mtazamaji, ni pete ambayo alipewa na mtu ambaye pengine hakuwa amemfahamu kiundani kabisa. Tuseme kitu ulichopewa ni kama jini, mimi napenda kusema hivyo, kwa namna ambavyo linakutreat na kwa namna ambavyo linakuendesha. Unahisi kwa nini wewe? Yaani kwa nini haya yote yanayotokea, kwa nini iwe wewe? Una nyota, una nini? Yaani kitu gani ambacho kimesababisha mpaka uwe wewe? Kwa sababu nafahamu hata siku hiyo pengine kulikuwa na watu wengi sana. Unahisi ni nini, kwa nini iwe wewe?
Kwenye haya maisha ni huwezi kusema kwa nini kuwa ni mimi. Unajua kila mtu na wakati wake, kwamba mtu anatokea labda ni Mungu tu. Unajua kwa muda huu utafikia kwamba ni Mungu tu amemwagiza huyu mtu anisaidie. Anisaidie kwa namna hii. Kwa sababu huwezi jua, kila mtu ajua anatobolea wapi au anafanikiwa wapi. Kwa hiyo kuhisi kwamba huyu mtu ananisaidia kwa nia mbaya ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo unahisi tu huyu mtu bwana, asante, utasema tu asante Mungu kwa kunipa hiki kitu. Kwa sababu sikutarajia, sikupanga kwamba atatokea au ametokea wapi. Yeye mwenyewe huenda kupanga kwamba atakuja kukutana na mimi. Kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza. Kwa sababu kwa anakozunguka ni watu wengi wapo. Kwa hiyo naweza kusema ni Mungu huenda kwa muda ule nikasema ni Mungu huenda ameniletea huyu mtu anisaidie tu. Hivyo. Kwa hiyo sikufikiria kitu kibaya kwamba kitatokea. Sawa sawa na wewe sasa hivi mtu aje mshikaji tu au mdada akakusaidia, sidhani kama utakataa ile zawadi.
Kukataa, mimi nitajua amenipenda.
Huwezi kukataa, lazima tutapokea, utashukuru, utafika nyumbani utamwambia asante Mungu kwa kunipa hiki. Na tayari ile ni pesa na kila mtu anatamani kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo ile atachukulia ni fursa, ni mtu amejitokeza kumsaidia hivyo. Lakini
Bwana, sisi tunashukuru sana. Nadhani labda kwa kumalizia, wadada wengi wanapenda sana zawadi ambazo pengine hawajui chanzo chake, wanapenda sometimes sasa hivi wanapenda wanaume wenye pesa ambao pengine hawajui vyanzo vyao vya pesa. Natamani ushare nao nini ikiwa wame experience hivi vitu, ingawa na maisha mazuri, lakini mwisho wa siku haya yote yanatokea. Unatamani uambie kitu gani?
Ningependa kuambia wadada, niwaambie kwamba najua wengi watasema kwa nini, mbona yeye alipokea, ila ningependa kuambia wawe makini sana, kwa sababu pesa za mtu ni siri yake mwenyewe, anajua yeye alivyotafuta. Kwa hiyo wawe makini sana kwenye upokeaji wa vitu, hususan zawadi. Zawadi, zawadi, gift, gift, wadada wanapenda sana. Kwa hiyo ningeomba wawe makini sana kwenye upokeaji wao. Sisemi wasipokee, sio wote watakuwa hivyo, ila pesa ya mtu ni fumbo lake mwenyewe. Sawa sawa na mimi ilikuwa ni fumbo langu mwenyewe, lakini baada ya kunishinda hivyo. Kwa hiyo pesa ya mtu ni fumbo lake mwenyewe. Asitamani sana pesa ya mtu kwa kuwa anatembelea gari nzuri, ofisi nzuri, sio anaishi vizuri. Asitamani hivyo.
Sisi tunashukuru sana bwana na pole, lakini pia tuna imani ataona video hii, atakutafuta kwa namna yoyote. Sisi tunashukuru sana, lakini sisi hizo pia tunazitaka bwana, kameramani wangu. Unaweza kutugea? Au kameramani wangu naogopa. Tutatupa kidogo tuokote bwana, Madam Boss.
Hata hamna tatizo, hata kwa hamna shida yoyote.
Nashukuru tuko pamoja.
Sawa, nashukuru pia.
Okay, ni mrembo ambaye amepitia mazito sana ambayo kikawaida sio rahisi mtu mwingine kuyaelewa kwa namna ambavyo anazungumza. Tupo Singida ambapo yote haya ni mzuri, inawezekana kweli alistahili kupata hicho ambacho amekipata, lakini mwisho wa siku kimemtokea puani. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Bye bye.